Kulikuwa na swala la tozo, daktari amefika hapa hapa, daktari wa hapa maki ili tumeuliza hata wilayani ni kama wanasema atusaidie, maki hapa bwana, tunatatua kero hapa. Huyu ndio mkuu wa kituo. Naomba unisikilize. Mkuu wa kituo, wananchi wanasema mnawatoza 50,000 endapo mama alienda kulima, alienda shambani, uchungu kamkuta na akajifungua. Kwenu mnamtoza 50,000. Sasa ninachotaka tu kupata majawabu, ni utaratibu wa wilaya, ni sera ya wizara, ama ni sera ya kata ya Itale? Na kama hivyo ndivyo, haya mapato sasa yanapatikanaje? Tukitaka kwa mfano tuyaone kina mama ambao walijifungua na wakatozwa, tunayaona haya mapato kwenye mapato ya serikali. Naomba unisaidie kwenye hili ili tuondoke. Kama haliko, kama huna uwezo nalo unasema sina uwezo wake, tusipoteze muda. Huna uwezo wako unasema sina uwezo wake, tupambane na waliokuagiza ama niliagizwa. Yaani tusipoteze muda kama huna uhakika nalo. Unachosema ni kile cha uhakika.
Asante. Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge, na naomba nilijibu hili kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu. Swali lilikuwa ni kero ya kutozwa shilingi 50,000 kwa mama wanaojifungulia majumbani. Mheshimiwa Mbunge, swala hili halipo. Kulikuwa kuna kampeni kabla ya awamu hii ya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kulikuwa kuna kampeni ya makomando iliyokuwa inazunguka kwenye mkoa huu wa Songwe. Kipindi hicho alipokuja hayati Rais John Pombe Magufuli akalisikia na likachukuliwa kama kero kwamba hilo swala la makomando lilikuwa ni kwamba wakina mama wote wanaojifungulia nyumbani walikuwa wanakamatwa, na kulikuwa kuna watu wameandaliwa vijijini wanawakamata wale wamama wanaojifungulia nyumbani na wanaochelewa kuanza kliniki, halafu wanatozwa faini hiyo ya shilingi 50,000. Lakini alivyopita Mheshimiwa hayati Rais Magufuli akawa amelisitisha lile swala, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kipindi hicho mpaka analisitisha lile swala kwa wilaya hii ya Ileje na kata hii ya Itale tulikuwa bado hatujaanzisha hicho kitu. Kwa hiyo hicho kitu ni swala ambalo ameliuliza Mheshimiwa diwani aliyestaafu, ni kutoa wasiwasi kwamba hilo swala halipo, isipokuwa ambacho tulikifanya kama maboresho kwa ajili ya kuzuia au kuhamasisha wakina mama wafike kwenye vituo vya kujifungulia mapema na waweze kupata huduma ambayo imekamilika. Tulifanya kitu kimoja. Wakati linaanza swala la huduma ya bima ya afya iliyoboreshwa, na tukaangalia mwitikio wa wananchi ukawa ni mdogo sana, na tukaangalia bado wananchi bado wanaendelea kupata changamoto za kimatibabu, kwa maana kwamba wanapokwenda hospitalini huku wanatozwa hela kwa maana ya tozo za matibabu. Tukalichukua kama njia mojawapo ya kuhamasisha hawa wananchi, kwa maana anapokuja mama mjamzito, mama amejifungulia nyumbani akafika kituoni, au amejifungulia njiani akafika kituoni, tunafanya mawasiliano na ngazi ya kata, kwa maana ya uongozi wa kata. Kwa maana nyingine ni kwamba swala hili lilikuwa tayari lishabarikiwa na ODC, ambao pia kwa kipindi kile alikuwa analiongoza Mheshimiwa diwani ambaye ni mstaafu aliyeulizwa swali hili. Tukasema kwamba mama atakayekuwa amejifungulia nyumbani, basi tuangalie namna ya kuwasaidia na tuisaidie jamii, atoe shilingi 30,000, ambayo 30,000 hiyo tunafanya kumkatia bima ya afya. Mheshimiwa diwani, ulikuwa ndio kiongozi kipindi kile wa ngazi ya ODC kipindi hicho, mkutano wa ODC nafikiri ulibariki pia, na tulifanya hiyo na tukaliendeleza mpaka leo. Nikiri kwamba tunaliendeleza na tumeona matokeo makubwa juu ya hilo. Mheshimiwa, ulisema kwamba wakina mama wanajifungulia tangu miaka hiyo, uzazi wa sasa hivi na wa kipindi hicho ni tofauti sana mzee wangu. Mimi ninayepambana na wajawazito pale ndio ninaojua changamoto ninazopitia.
Na najua changamoto wanazopitia wakina mama. Wakina mama watakuwa ni mashahidi. Na kwa sababu pia tunaowazungumzia ni wamama ambao wako mbele yetu, wanaweza kapita mbele ambaye anaweza kawa ni shahidi kwamba alishatozwa shilingi 50,000, kwa sababu mimi ndiyo msimamizi wa huduma za mama na mtoto kwenye kile kituo. Kwa kama kuna mama anaweza kasema kwamba alishatoa faini ya shilingi 50,000, mimi nikiri kwamba hiyo hela nitairudisha. Na tunapochukua hizo hela, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba tunawapatia huduma za bima ya afya kwa mwaka mzima, na wamekuwa ni wanufaika mpaka sasa hivi, na ambao wamepata hizo huduma mpaka sasa hivi wanakuwa wanafurahia hizo huduma mteni. Kwa ni kutoe wasiwasi, kama Mheshimiwa Mbunge utakuwa umelibariki hili, basi sisi tutaliendeleza, lakini kama kutakuwa liko tofauti tutalisimamisha, kwa sababu sisi pia hatuko juu ya sheria. Lengo lilikuwa ni kuangalia namna ya kumsaidia mama na mtoto. Mimi nimefika Itale mwaka 2018. Wakati nafika, takwimu za mama na wanajifungulia kwenye kituo walikuwa watu watatu, wakina mama watatu mpaka watano, kwenye 10 mpaka 15. Lakini baada ya kuwa tumechukua hizi mbinu, sasa hivi mpaka mwezi unapita taarifa zetu zikiwa ziko zimenyoka. Kwa ni namna ambayo tumefanya na tunapaswa kujivunia pia kama kata na kama serikali ambao mlilibariki pia hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naweza nikalijibu kwa namna hiyo. Nashukuru sana.
Sawa. Hebu naomba jina, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Jonas Laurent Tibalikule. Niko kwa niaba ya mganga kaimu na kaimu nafasi ya mganga wa kituo na niaba ya mganga mkuu wa wilaya.
Kabla hujakaa.
Ndio mheshimiwa.
Bima ya afya iliyoboreshwa.
Ndio.
Ambayo tunachaji 30,000.
Ndio.
Inahitaji kuwa nadhani na watu watano.
Sita.
Watu sita.
Ndio.
Mama akitoa hii 30 anakuwa ni yeye ama ana uwezo wa kuwa na watu wengine sita kwenye hiyo bima ya afya iliyoboreshwa?
Mheshimiwa Mbunge, wote familia watu sita tunawasajili na nawakatia risiti. Familia mbili ndizo ambazo mpaka sasa hivi nilichukua hela zao sijawafikia kwa sababu maalum pia. Mmoja yupo kitongoji cha Katete, lakini mwingine yupo kitongoji cha Ijembe huku. Nao nina sababu maalum ambazo mpaka sasa hivi nimeshindwa kuwafikia mheshimiwa.
Kabla hujakaa.
Ndio mheshimiwa.
Wanaitale, haya maelezo hasa kina mama, haya maelezo anayosoma daktari wetu ni sahihi? Ni sahihi. Naomba mmoja asimame tu.
Mimi kwa majina naitwa Maria Kalmwana Mwashibanda. Kwa kweli mtoto wangu ambaye ameolewa alikuja kwangu, sio matarajio ya kujifungua wala kufanya nini, ila dharura ilijitokeza, nikakuta huyo mtoto akalala siku mbili, ya tatu tayari uchungu kamwanza. Mchungu na mwanza hapo hapo, napiga simu kwenye pikipiki kwamba ni mpeleke hospitalini, nikakuta hapo hapo tayari ameshajifungua. Sasa walikuja kumchukua bwana wake, mwanawake kumchukua mtoto kumpeleka hospitalini, nikakuta tena jioni amerudi, anasema waganga wanasema eti nitoe hela. Mimi nilimwambia wamesema utoe ngapi? Akasema 30,000. Nikasema hapa sina muda, hali yangu mbaya, hebu nenda ukamuone mtendaji kata. Tulikuwa na mme wangu, tukasema nenda kwa mtendaji kata atakusaidia. Kesho yake namuulizia, nikakuta anasema mtendaji kata amepiga simu kule Iwala, wamemkubali, wamenikatia listi ya 30,000 kuwa bima.
Wana Itale, naomba nitoe kidogo kaelimu kadogo. Naomba usimame tu. Bima ya afya iliyoboreshwa ni 30,000 na wanufaika ni watu sita. Manake nini? Manake ni kwamba ukitoa 30,000 kwa watu sita, matibabu utapata muda wote kwa kipindi cha mwaka. Na hata usipopata hapa matibabu, ni hakika unaweza ukapata matibabu Itumba kwa utaratibu huo huo, na nadhani unaweza kupata matibabu hata pale hospitali ya mkoani pale Vwawa bila changamoto yoyote na bila hela yoyote. Hiyo ndo tunasema Bima ya afya iliyoboreshwa watu 6 kwa 30,000. Na hii mimi nitatoa maneno machache tu kwenye utaratibu unaotumia. Kama mzazi ama mwananchi, ugonjwa hauna hodi, lakini pale unapopata fedha, hebu kakate hii bima, kwa sababu itakusaidia siku huna hela, huna shida ya kuhangaika kwamba nitafute fedha mtoto wangu akatibiwe. Wewe unakwenda watu 6 30,000, hebu kila mtu ni shilingi 5,000 na anatibiwa. Na sio tu kwamba anaweza kutibiwa hapa, hata akienda Itumba atatibiwa, akienda Ibaba atatibiwa, akienda Mbeya atatibiwa, akienda hapa Vwawa kwenye hospitali ya mkoa atatibiwa kwa cheti chake hicho. Mimi nadhani sijui, lakini serikali imefanya haya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwamba mahali ambapo huumwi na una fedha lipa, hujui lini utahitaji hayo matibabu. Kwa hiyo na sisi tunasisitiza sana wananchi wakate hiyo bima ya afya iliyoboreshwa, kwa sababu inakusaidia. Ndio maana mtumishi akiugua hatuhangaiki. Mimi na kacheti tu naenda kwenye hospitali natibiwa. Hata hapa nikienda na hako kacheti ka bima, mimi natibiwa na siulizwi pesa. Je, nimetembea sina fedha nitatibiwa? Kwa hiyo nadhani wanachokifanya ni kizuri, ila naomba sasa mfanye maboresho. Moja, asije mama akashindwa kupatiwa huduma kwa kudaiwa kwanza hiyo fedha, kwamba hatukutibu kwa sababu huna bima. Hilo naomba lisitokee, hilo lisitokee. Lakini akishajifungua mshawishi afanye hilo la kwanza. Lakini la pili, siku zote hili ni swala ambalo mimi naliona, yani nia ni njema tu sana sana kwa ajili ya kuwasaidia hawa, lakini kitu ambacho kinatushinda ni kutokuwa na mawasiliano. Kwa mimi ulivyonieleza nimekuelewa, na bahati nzuri hii bima ya afya mimi naielewa na nimeihubiri na kuwaomba watu wajiunge nayo. Kwa hiyo ulivyotoa maelezo, mimi nataka kusema tu, mimi nadhani hili halina shida. Shida ni hawa wananchi kutokupata ile elimu kwamba ni kwa nini inakuwa hivyo na inawasaidiaje. Sio kama tunakubaliana na wananchi. Mimi naomba tu hili tulipokee, kwa sababu ila asije akatokea mtu hajatibiwa kwa sababu hana bima ya afya. Hapana. Kwa sababu hapo sasa tutamnyima haki yake kama mama ambaye tunajua anatakiwa ajifungue. Nadhani mama hatakiwi kutoa hela, hatakiwi kutoa hela anapojifungua mama. Yaani hii isije kama ni kwamba hatukutibu kwa sababu huna. Atibiwe, lakini ashauriwe kwamba mama kuwa na bima. Na hii nadhani diwani una haki, yaani una kila sababu ya kuwaelimisha, mtembee muwaelimishe wananchi bima ya afya maana yake nini. Mama asije akakosa huduma kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Ili diwani naomba lisitokee kwa namna yoyote, lakini waelimishwe umuhimu wa bima. Uko vizuri daktari, mimi lazima nikiri uko vizuri. Yaani maelezo yako mimi nimeridhika nayo kwa kweli, nimeridhika nayo, yaani uko vizuri. Unajua mtu anayejiamini unajua kwamba kuna kitu anakifanya na si kwa nia mbaya. Utaona leo ni nia mbaya, lakini kama utakwama huko Itumba ukatibiwa, utakiwa utoe 20,000 ukatibiwa, ndio utajua kumbe yule daktari anisaidia. Na elezeni wananchi, viongozi wawaeleze wananchi bima ya afya ni nini. Na huku tuko nyuma sana. Kwingine watu wanagombania. Kwingine watu wanagombania 30 kwa mwaka watu 6. Unatibiwa bure. Na unapata, wewe nenda kalipe kipimo ambacho uko vizuri una hela, nenda. Mimi nadhani hii kesi ilinichanganya sana hapa kwa kweli.